Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baada ya taarifa kuenea kwamba huenda gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia Mheshimiwa George Natembeya, akaweza kubanduliwa mara moja kama gavana wa Trans Nzoia. Taarifa sasa zimeendelea ambapo sasa Natembeya amesema kwamba ameshangaa mbona sasa wale ambao ni ma MCA na pia viongozi huko maeneo ya Trans Nzoia wanapanga njama ya kuweza kumwondoa yeye mamlakani wakati ambapo amekuwa akiendelea kukosoa serikali ya Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba kuna njama ya kuweza kumwondoa Natembeya mamlakani, lakini kulingana na gavana huyo ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba sasa itakuwaje yeye aliweza kuongoza eneo la Rift Valley, eneo ambalo liko na kaunti 14 na aliweza kuongoza vizuri, kwani Trans Nzoia ni kaunti ndogo sana, na kwa hivyo hakuna haja ya kuweza kumwondoa mamlakani, akisema kwamba yeye ameweza kushughulikia shughuli zote huko Trans Nzoia, na kwa hivyo wale ambao wanaeneza taarifa kwamba ameshindwa kuweza kutekeleza majukumu yake hawajui jambo ambalo wanafanya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wamemuonya Rais William Ruto dhidi ya kuweza kumwondoa Natembeya mamlakani, wakisema kwamba akiamua ama akichokoza kuweza kumwondoa Natembeya mamlakani atakuwa amefanya makosa makubwa sana ya kisiasa, na sasa wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia huko eneo la Rift Valley wataweza kumchukia Rais William Ruto. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Natembeya akiweka wazi mambo haya.
DO, nikikuwa DC, nikikuwa county commissioner, walikuwa wanapeleka mahali mbaya mbaya tu peke yake. Kwenda kupigana na magaidi, kwenda kupigana na bandit, kwenda kupigana na nini. Sasa kweli Rift Valley nikasimamia counties 14 na huko kila mtu ako na bunduki. Baka sema musina berana nikakoko. Kweli kweli mtu anasema atakuja kunimpeach, anatembea ameshindwa kuongoza Trans. Kweli kweli. Hawa watu mbona wanadharau Waluhya hivi? Mpaka mtu anaenda kundiscuss.